Karibu kusikiliza simulizi hii mpya ya kusisimua inayoenda kwa jina la Nililala na Jini Bila Kujua, sehemu ya kwanza. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 15 84 62. Nakumbuka ilikuwa ni mida ya jioni kabisa. Nilikuwa nikirejea kutoka kazini kwangu, kwani siku hiyo niliweza kuchelewa kutokana na kazi kuwa nyingi sana, mpaka ikapelekea kufika muda jioni nikawa sijarejea bado nyumbani kwangu, na haikuwa kawaida yangu. Nilishika njia ya kuelekea stendi ili niweze kupata usafiri utakaonifikisha nyumbani ninapoishi. Kwa majina naitwa Shaban Omari, ni mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye nina familia ya mtoto mmoja pamoja na mke wangu. Familia yetu ni ya furaha siku zote, kwani hata siku moja sikupenda kumkera mke wangu. Nilitokea kumpenda sana, hata yeye pia analijua hilo. Tuliishi kwa furaha, hata pale nilipomuuzi niliweza kujishusha mbele yake na kumwomba msamaha. Hakika tulipendana sana. Dakika zilizidi kusonga, hatimaye usafiri ukawa umefika. Nikabahatika kupata gari ambalo halikuwa limejaa sana. Hivyo nilibahatika kupata siti na kuketi ndani ya gari lile. Kisha safari ikaanza. Safari ya kurejea nyumbani kwangu ninapoishi, mimi pamoja na mke wangu ambaye tulibahatika kupata mtoto mmoja ambaye kwa sasa yupo shuleni bodi. Wakati nakaribia kushuka katika kituo changu, nilinyanyuka katika siti ile. Ile nakaribia kushuka mlangoni, ghafla nikaokota noti ya shilingi 1000. Noti ambayo ilikuwa imekunjwa vizuri sana. Noti ambayo inaonekana ilidondoshwa na mtu mida si mirefu. Nilitazama kushoto na kulia, labda naweza kumuona mtupaji wa noti ile, lakini sikufanikiwa kumuona. Hivyo ikanibidi niiokote hela ile. Nikaichukua na kuiweka ndani ya mfuko wangu wa suruali. Nilishuka katika gari lile na kuongoza njia ya kuelekea nyumbani kwangu. Ila kabla ya kufika nyumbani kwangu, niliamua kupitia dukani kwanza kwa Mangi ili niweze kumchukulia mke wangu hata zawadi kidogo. Kwani nilimzoesha sana, kila ninaporudi lazima nimnunulie zawadi. Nilifika dukani na kuagiza bidhaa ambayo itampendeza mke wangu. Ajabu, wakati nataka kuingiza mkono mfukoni ili niweze kuitoa ile hela niliyoiokota na niweze kumpa Mangi wa dukani pale, ajabu sikuweza kuiona. Sikuweza kuiona kabisa ile hela. Kitu ambacho kilinishtua kwa kweli. Ila nikajipa moyo na kujiambia huenda labda itakuwa sikuiweka vizuri, hivyo ikapata upenyo na kudondoka. Nikaamua nitafute hela yangu nyingine ya ziada ili niweze kumnunulia kitu chochote kile mke wangu. Nilinunua kwa kupitia hela yangu nyingine. Nilimnunulia soda kwa sababu mke wangu anapenda sana kunywa vinywaji. Kisha nikaweka kinywaji kile kwenye mfuko na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwangu. Nilifika nyumbani kwangu ilikuwa mida ya jioni kabisa, kwani giza tayari lilikuwa lishaingia. Nilibisha hodi, mke wangu akatoka kwa bashasha na tabasamu. Alinisalimu, "Habari yako mume wangu?" "Nzuri, sijui wewe mke wangu umeshindaje?" Nilimjibu. Kisha akanipokea mizigo na ile zawadi niliyomletea. Niliingia ndani na kuketi. Aliniandalia maji ili niweze kutoa uchovu.
Nilienda kujimwagia maji ili kujiweka mwili sawa. Kisha alinikaribisha mezani kuendelea kupata chakula. Mke wangu, nilimuita. Abe, aliitika huku akiwa anatabasamu. Unajua leo huwezi amini nilikuwa nimeokota hela, tena noti ya shilingi 1000. Nilimwambia. Nilikuwa nataka nimjulishe kile kilichoweza kunitokea kwenye gari. Ehe, umeokota ndio hiyo ulioniletea zawadi ama? Aliniuliza. Hapana, niliokota ila ajabu nilivyofika dukani sikuweza kuikuta. Maana kwenye mfuko wangu haikuwepo tena, nilimueleza. Sasa itakuwa imeenda wapi au utakuwa hukuweka vizuri? Aliniambia mke wangu. Labda, niliguna. Kisha tukaendelea na maongezi yetu mengine, huku tukizidi kuchekeshana kwa stori za hapa na pale. Hakika mke wangu alikuwa anapendeza sana. Akitabasamu, tabasamu lake ndo linazidi kuwa zuri machoni kwangu. Laiti kama ungebahatika kutuona, ungekubali na kusema kwamba labda huenda mapenzi tumeanza leo, kwa sababu kila siku itwayo leo mapenzi kwa mke wangu ndio yalikuwa yanazidi. Tuliendelea kuongea mambo mengi sana na mke wangu. Kisha tukaamua tuende ndani tukapumzike, kwani muda ulikuwa umeenda tayari. Tuliingia ndani na tukalala na wote tukapitiwa na usingizi. Wakati nimelala ikanijia ndoto, ndoto ambayo sikujua inamaanisha nini. Nilisikia sauti ya mtu akigonga mlango. Ila wakati nataka kumwamsha mke wangu na yeye asikie tukio lile, sikuweza kabisa. Yaani mikono yangu ilikuwa ni mizito kila nilipotaka kujaribu kumwamsha. Mwishowe na mimi usingizi ukanipitia. Nikaja kuamka asubuhi kabisa kukiwa kumekucha. Niliamka kutoka kitandani na kuanza kujiandaa ili kuweza kuelekea kazini kwangu, kazini ambapo napafanyia kazi. Nilijimwagia maji na kuvaa nguo alizoniandalia mke wangu. Ila wakati naigusa suruali niliyovaa jana, ajabu nilishtuka kuiona hela ile ndani ya mfuko wangu wa suruali. Tena niliona ikiwa imefungwa vile vile, kana kwamba hakuna mtu aliyeigusa. Nilishtuka sana. Nikaamua nimuite mke wangu. Mke wangu, nilimuita. Naye bila kusita alifika na kuitikia wito. Huwezi amini, ile hela nimeweza kuiona ndani ya mfuko wangu wa suruali, nilimueleza. Aliguna. Ndiyo, hii hapa, nilimuonyesha. Labda jana hukuweza kuiangalia vizuri. Mbona inaonekana haijaguswa na mtu yoyote yule, aliniambia. Nami nikakubaliana na jibu lake. Basi inabidi hela uichukue wewe na uongeze katika mahitaji yako ya leo, nilimwambia. Sawa, nimekuelewa, nitaichukua, alinijibu mke wangu, kwani nilikuwa nimuelewa sana. Nilimkabidhi mke wangu ile noti ya shilingi 1000. Kisha nikamuaga na kuelekea kazini kwangu. Nilitoka na kuelekea kutafuta usafiri. Nilibahatika kupata usafiri ambao utanifikisha mpaka sehemu yangu ya eneo la kazi, kwani nilikuwa bado ni mfanyabiashara. Wakati nimefika njiani na karibia kuingia kwenye ofisi yangu ya kazi, nilisikia kuna mtu nyuma akiniita. Sauti ambayo ilinishtua kidogo. Shabani! Niligeuka. Ajabu, nilikutana na sura ngeni machoni kwangu, sura ambayo sikumbuki niliiona wapi. Habari yako? Ilinisalimu ile sauti ya yule mtu.
Salama tu, za kwako, nilimjibu. Nzuri, bila shaka unanikumbuka, aliniuliza yule mtu. Hapana, kwa kweli sikukumbuki. Labda unaweza ukanikumbusha kidogo, nilizungumza. Naitwa Shamila, tumemaliza wote shule moja, alijieleza yule msichana ambaye alionekana akivutia sana. Alikuwa na asili ya Kiarabu, alikuwa ni mweupe wa wastani na umbo maridhawa kabisa, ambapo akipita mbele ya mwanaume lazima mwanaume alijali atoe mate. Hapana, bado sikukumbuki. Huenda ni miaka mingi imepita sasa, ndio maana nashindwa kukumbuka sura yako, nilimweleza. Labda naona sasa unawahi kazini, basi ngoja nikuache, nitakucheki baadaye, alinieleza yule msichana. Utanicheki baadaye? Wakati najiuliza, aligeuka na kuendelea na safari yake. Alipotea mbele ya macho yangu. Amesema atanicheki baadaye, namba yangu ataitoa wapi? Nilijiuliza, kwani hakuwa na mawasiliano na mimi. Kwa hiyo niliwaza namba yangu ataitoa wapi? Niliguna, kisha nikashika njia na kuwahi ofisini kwangu ili nikaendelee na kazi za siku hiyo. Nilifika ofisini ambapo nafanyia kazi. Niliendelea na majukumu yangu kama kawaida. Nilifanya kazi taratibu na kwa umaridadi, kwani nilikuwa ni kijana ambaye napenda sana maendeleo. Napenda sana kufanya kazi kwa bidii. Wakati naendelea kufanya kazi kazini kwangu, ghafla simu yangu ikaita. Namba ngeni iliingia juu ya simu yangu. Kisha sauti ikasikika kwenye simu ile iliyopiga. Halo, wahi nyumbani haraka, mke wako amepatwa na matatizo. Sauti ile ilinieleza na sikujua ni sauti ya nani. Ah, we ni nani? Nilimuuliza, lakini tayari simu ilikuwa ishakatwa. Hivyo hakuweza kunijibu mtu yule. Ah, upesi sana nikanyanyuka na kuweka mizigo yangu sawa na kuanza kushika njia ya kurejea nyumbani kwangu. Nilitoka ofisini pale mbio mbio sana ili niweze kumwahi mke wangu na nijue nini kimempata. Nilifika nyumbani kwangu na kukuta baadhi ya majirani wapo nje ya nyumba yangu. Na sikujua mke wangu amepatwa na nini. Kwani nilikuta kuna watu kama watatu hivyo wakiwa nje ya nyumba yangu wakiwa wananisubiri. Kisha nilipofika, kila mtu akaninyoshea mkono na kunitaka niingie ndani. Niliingia ndani na kumkuta mke wangu akiwa chini amelala. Amelala akiwa hajitambui kabisa. Mke wangu, mke wangu, Mama Mena, nilimuita, lakini hakuweza kunijibu chochote zaidi ya kunitazama tu. Ila cha kushangaza, upande mmoja wa mke wangu ulikuwa umeoza. Ulikuwa umeoza kabisa. Mungu wangu, nini hiki kimekupata mke wangu? Naomba nieleze tafadhali. Mbona upo hivi? Naomba niambie nini kimekupata Mama Mena wangu? Nilizungumza, lakini hakuna nilichojibiwa. Mke wangu, nini shida? Unaumwa nini? Mbona asubuhi nilikuacha upo mzima tu? Nini shida? Nilibaki nikijiongelesha mimi mwenyewe, lakini hakuweza kunijibu wala hakuweza kuisikia ile sauti ninayomweleza. Ila taratibu alinyanyua kinywa chake na kuzungumza kwa shida sana. Hela. Niliweza kusikia neno hela na sikujua alikuwa anamaanisha hela ya nini, kwani sikuwa na wazo kabisa kama kuna hela yoyote labda anadaiwa. Hela ya nini mke wangu? Kwani kuna mtu anakudai? Nilimuuliza. Au umekopa hela za watu mke wangu ndo amekufanyia hivi?
Sasa kwa nini haukunieleza? Lakini hakuna alichonijibu tena. Nilinyanyuka na kushika simu yangu na kuweza kumpigia shemeji yangu, dada wa mke wangu, ili niweze kumjulisha tukio lile lililomsibu. Halo shemeji, naomba ufike nyumbani haraka sana. Dada yako amepatwa na tatizo, nilimueleza. Sawa, nakuja sasa hivi, alijibu. Hazikupita dakika nyingi aliweza kuwasili, kwani hakuwa akiishi mbali sana na nyumbani kwangu. Shemeji, dada yangu amepatwa na nini? Mbona yupo hivi? Hata mimi sielewi shemeji yangu, kwani asubuhi nilimwacha mzima, narudi nakuta yupo kwenye hali hii. Kwa sielewi kabisa nini kimempata, nilimueleza shemeji yangu. Hapa inabidi tumpeleke kwa mtaalam, maana haiwezekani. Hapa kuna mkono wa mtu umehusika, alizungumza dada wa mke wangu. Kwa nini tusimpeleke kwanza hospitalini ili tuweze kujua na kubaini nini tatizo, nilimueleza. Naye bila kubisha akakubaliana na mimi. Kisha tukaanza kutafuta usafiri utakaompeleka mke wangu mpaka hospitalini. Tulikodi taksi na kuiita ije pale nyumbani. Tulimpakiza mke wangu na tukaanza kuelekea naye hospitali. Nilikuwa mimi na shemeji yangu ambaye ni dada wa mke wangu. Njia nzima nilikuwa na mawazo sana, kwani sikujua nini tatizo lilompata mke wangu mpaka kukuta kwenye hali ile. Niliwaza sana. Wakati nipo kwenye gari ambapo tulikuwa tunaelekea hospitali, ghafla nikaanza kuhisi sauti za ajabu kwenye masikio yangu. Shabani, utampoteza mke wako. Sauti ile ilisikika ndani ya masikio yangu. Nilijaribu kumshtua shemeji yangu na kumuuliza kama na yeye alikuwa anasikia vile ninavyosikia mimi, lakini akajibu kuwa hasikii chochote. Nilikuwa nina hofu sana na kupata mashaka nini kinachoendelea na kwa nini imetokea hali kama ile. Safari ilizidi kuendelea. Tuliweza kufika kwenye jengo la hospitali. Ilikuwa ni hospitali ya wilaya. Tulifika na gari tulilopanda lilifunga breki yake. Nilishuka na kuwaita manesi ili waweze waje kutupokea na kumpokea pia mgonjwa wetu. Manesi walifika na nikawaonyesha mke wangu. Wakati wanaendelea kumtoa ili wampandishe kwenye kitanda cha wagonjwa, ajabu, nilishangaa kuona mwili wa mke wangu ukigoma kushuka kwenye gari lile. Uligoma kabisa. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya kusisimua ya Nililala na Jini Bila Kujua. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii ili uweze kujua nini kilichotokea. Je, Shabani atafanikiwa kutatua tatizo la mke wake? Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Vestina Mlandali. Unaweza kunipata 0622 15 84 62. Tukutane tena sehemu ijayo, sehemu ya pili ya simulizi hii ya kusisimua. Asante.